Kuna binti nilimpendaga ambaye alikuwa anaichanganya akili yangu, nko radhi yale yeye mimi nilale na njaa, lakini baada ya sekunde ni masaa alivyobadilika, nkawa na shangaa, akawa ananiacha nimelala mwenyewe na nakesha kunsaliti kuna komita
Haya, sawa basi. Nitakucheki saa 4 jamani. Sio na wasiwasi. Ah, okay. Yaani wewe umekaa hapo kama hauna shughuli yote ya maana ya kufanya. Hivi Yusufu, ni lini utaamka na kujua kwamba maisha hayapo hivyo? Hmm?
Usiwe na haraka sana Nuru. Wewe mwenyewe unajua sina kazi ya kueleka sasa hivi. Na ndio maana niko hapa. Unafikiri ningekuwa nakaa tu hivi kama ningekuwa na kazi? Basi hata ungenisaidia kidogo ya matumizi.
Hata ile la kwamba matumizi kila mara imekuwa tabia sasa eh? Mimi nadhani kama unataka kuendelea kuishi hapa kila siku, basi itakubidi utafute kazi na si vinginevyo.
Hivi Nuru, unafikiri nafurahia hali au unadhani nakutegemea kwa la? Na kama unisaidii, basi usinikejeli na kunidharau. Hali yangu sio nzuri na wewe unajua hilo. Na kama unahisi nina thamani kwako, nipe support kidogo.
Hivi unajua ni support gani unayoiomba? Hmm? Kuishi hapa tu na mimi kupambana kwa ajili yako. Yusufu, ni support tosha kabisa. Mimi siwezi niwe nakaa hapa na kugharamia wewe kila kitu kila siku. Alafu umekaa tu. Hey, siwezi.
Nataka nitafute kazi, lakini hadi sasa najaribu tu. Na wewe umeona. Nadhani wewe ndio ungekuwa na huruma kidogo na mimi. Badala yake unaniacha naye mateso.
Mateso kujitakia Yusufu. Tena ni ya kijinga. Mimi nikiwa tayari nitafanya. Lakini pia nikiwa nafanya hivyo, na wewe ndio ujipange. Si unanielewa?
kunsaliti kuna komita. Yeah. Nikanawaza nitamweleza vipi sasa, akili yake tayari ishapigwa msasa, maneno yangu hayawezi kumkamata, yanaingia huku yanatokea kule. Yeah. Najipa imani sijakosea kumpata, japo kutuchuma ndo kimeshapata. Maskini ya Mungu jeuli yangu naifyata, licha ya kumthamini sawa na kazi bure.
Kabla sijakutana na wewe, kuna binti nilimpendaga ambaye alikuwa anaichanganya akili yangu, nko radhi yale yeye mimi nilale na njaa. Lakini baada ya sekunde ni masaa, alivyobadilika nkawa nashangaa, akawa ananiacha nimelala mwenyewe na nakesha kunsaliti kunako mitaa.
Hivi kweli mimi ni mtu gani hapa kwako Nuru? Unatoka na kurudi muda wote na hata unipi taarifa. Unajua saa ngapi nao?
Wewe ni nani kwenye maisha yangu hadi ukataka kujua kila ninalolifanya? Hmm? Yusuf, hii sio ndoa, ni makubaliano ya watu wawili walioamua kuishi pamoja. Hivyo basi, ukiona kama kuna kitu kinakuboa, unaweza ukatoka.
Nuru, hata ukisema mimi si kitu kwako, lakini heshima ni ya muhimu. Siwezi kukaa hapo huku wewe unafanya mambo yako mbele yangu kama mimi sina thamani yote.
Heshima gani unayozungumzia hapa Yusuf? Heshima ni kitu ambacho hakitolewi tu kama zawadi. Si unanielewa? Hivyo basi, kama unajiona kwamba ni mtu wa kuheshimika, basi ndo huwe hivyo. Na uache kabisa kuniletea hadithi zako za kijinga hapa.
Hivi kweli ndio unanidharau kiasi hicho? Haujali kabisa? Au unadhani mimi niko hapa kwa kuwa sina chaguo? Au ni kwa sababu sina sehemu ya kwenda? Basi hacha sasa hivi nikwambie, nimechoka na tabia zako Nuru.
Umechoka? Yusuf, unajua cha kufanya. Mimi siwezi kuchoka kuyafurahia maisha yangu, na wala sina hisia za uoga kwa mtu yoyote. Unalalamika kisa nimetoka kupambana kwa ajili yako ili ule ushibe, ili ukitoka huko nje watu wakuone wewe ni kidume.
Kama hisia zako ndio ziko hivyo, ni bora tuachane mapema kabla hali haijawa mbaya zaidi.
Sawa, nadhani unaona mlango ulipo, si ndio? Nenda kama unahisi wewe kuna sehemu bora zaidi utakayoishi ambayo kila mtu atakufanyia kila kitu, alafu umekaa tu unakula, unalala na kuendelea kulalamika kwamba amechelewa kurudi nyumbani. Nenda.
Mwanangu, mahusiano hayapaswi kuwa magumu kiasi hicho. Kama mtu anakutumia na hakujali, usilazimishe kuwa naye.
Mama, najua Nuru ananiona kama mzigo kwa sasa. Baada ya yale yote kutokea, hajali chochote, na ninahisi kama haniheshimu hata kidogo.
Nadhani huo ni wakati wa wewe kufanya uamuzi. Kama hakuna heshima wala mapenzi ya kweli, maisha hayawezi kwenda.
Lakini bado mama, ni ngumu sana kuachana naye, kwa sababu nahisi nimewekeza muda wangu kwa kumsaidia na kumvumilia, na ninahisi bado nampenda sana.
Mwanangu, wakati mwingine unahitaji kuacha vitu vya muda mfupi ili upate furaha ya kweli. Usijidanganye kabisa kuwa mvumilivu.
Mama, najua maisha na Nuru yamenichosha. Ananidharau, haniheshimu, na sasa hata heshima yangu imepotea kabisa. Ninajihisi sina tena nguvu ya kuvumilia.
Mwanangu, umeusikiliza moyo wako? Kama unaona kwamba hapakufai, basi hujachelewa kufanya uamuzi. Usifanye maamuzi kwa shinikizo. Ila kama hali ni mbaya hivyo, fikiria maisha yako pia.
Ndiyo mama, nimejitahidi sana, lakini nahisi labda Nuru ananiona kama mzigo. Nifikiri ningeweza kuwa na nafasi ya kujenga naye kitu kizuri, lakini
Ah. Kwa hiyo unamlalamikia mama yako eh? Kumbe ndo tumefika huku. Kweli wewe Yusufu bado mtoto mdogo sana.
sio kama unavyofikiria Nuru. Mimi nilikuwa
Ulikuwa nini? Hivi unajua kuwa wewe ni mtu wa ajabu sana. Yaani umekuja hapa ukitegemea utapata kila kitu kwa urahisi. Na sasa unadhani kunung'unika na kulalamika kwa mama yako itakusaidia?
Nuru, si kila kitu nafikiria ni sawa. Najua kuwa mambo hayajakaa sawa, lakini ungeweza kuzungumza nami bila kunidharau.
Wewe unadhani kuzungumza kwa heshima Unafikiri na mantiki yoyote? Hivi unajua ni aibu gani kwa kijana kama wewe kutegemea kila kitu kwa mwanamke? Wanawake wanahitaji wanaume wenye nguvu, wachakalikaji na sio wanaotegemea huruma wa wanawake. Hivyo basi, mimi sio mshangazi. Natamani kujiona nikiwa na mwanaume mwenye nguvu.
Nuru, nakuheshimu. Napambana kadri niwezavyo. Huoni hilo? Hiki kipindi kidogo cha kutokuwa na kazi ndio kikufanya unione mimi si chochote wala si lolote.
Heshima? Hivi unadhani heshima itanifanya mimi niishi vizuri? Heshima hailipi kodi, hainunui chakula wala mavazi. Huna kitu na bado unajifanya kuwa unatakiwa kuheshimiwa. Yaani kijana kama wewe bila kazi, bila ndoto ya kueleweka, unafikiri utanivutia? Wewe ni mzigo tu hapa, na ukweli ni kwamba nimekuvumilia vya kutosha.
Unadhani mimi siumii? Kwamba sikutaki? Ni hivi hali yangu tu ijawa nzuri. Mimi nilifikiri ungenielewa. Nashindwa kuelewa kwa nini huna huruma kabisa.
Huruma? Hivi unadhani huruma ndo inatakiwa hapa? Huruma ni kitu ambacho anastahili watoto, Yusufu. Dunia hii ni wachakalikaji, sio ya watu wanaotegemea watu wengine kwa kila kitu.
Nuru, unajua kwa nini nimekuwa nikiendelea kuvumilia? Nilidhani pengine ungenisaidia nijinyanyue. Lakini kama unavyosema, labda nimeshindwa kufikia matarajio yako.
Na unafikiri mimi ni kitu gani? Shule ya kujifunzia au msaada wa kijamii? Nalisema hili wazi bila kupepesa macho. Yusufu, we ni mzigo. Na kila siku unavyozidi kukaa hapa na kujifanya kama unaonewa, napoteza heshima zaidi kwako. Ukihisi usingizi, unajua pa kulala. Au pengine unaweza kukaa hapo hapo ili uendelee kumhadisia zaidi mama yako.
Kuna binti nilimpendaga ambaye alikuwa anaichanganya akili yangu, nko radhi yale yeye mimi nilale na njaa, lakini baada ya sekunde ni masaa alivyobadilika nikawa nashangaa.
Mwanangu, naomba usikate tamaa. Maisha yanakuwa na changamoto, lakini kumbuka Mungu yupo na najua yote. Yusufu, umekuwa kijana mwema, mwenye bidii, na hivyo ndio jambo muhimu. Usijiruhusu kuonekana kama mtu asiyofaa. Usiogope kupambana na changamoto. Na zaidi ya yote, heshima ni kitu cha msingi sana mwanangu.
Mama, najua unajaribu kunitia moyo, lakini kuna wakati nahisi kama nimepotea. Nuru aniheshimu hata kidogo. Sina uwezo wa kumfurahisha. Hata hivyo, siwezi kumaliza hali hii kwa kuiacha tu hivi. Sijui wapi pa kuanzia. Mama, labda nimekosea kumwamini. Labda mimi sio wa kwake mama.
Mwanangu, kumbuka, wewe ni wa thamani sana. Hupaswi kujidhalilisha kwa ajili ya mtu mwingine. Kama hana nafasi ya kukupenda na kukuthamini kwa jinsi ulivyo, huenda si mtu sahihi kwako. Na kuombea kila siku upate nguvu na mwangazo wa maisha yako. Mungu yupo nawe, na chochote uamuzi utakaofanya, mimi niko na wewe.
Mama, una haki ya kuniambia hivyo. Kila siku najipoteza hapa, nikivumilia, nikiwa na matumaini labda Nuru ataniona kwa namna nyingine. Lakini kama itakuwa hivi kila siku, naona sijui kama kutakuwa na matumaini, maana heshima yangu ni ya thamani zaidi. Labda ni wakati wa kujitafuta tena, sio tu kwa ajili yangu, kwa ajili ya heshima yangu pia. Nuru, Nuru, naomba tuzungumze.
Hey, jamani Yusufu. Hivi unajua ni saa ngapi saa hizi? Na kuna nini hasa basi? Kama mambo ya kuzungumza tuzungumze tu kesho.
Kesho?
Nimechoka kusubiri kesho. Hili ni lazima tulizungumze sasa hivi. Siwezi tena kuvumilia kuendelea kuwa hivi. Kama mtu ambaye hana thamani yote hapa nyumbani.
Thamani? Yusufu, usinichekeshe. Ni thamani gani unayoileta hapa? Hivi unajua nini kuleta thamani kwenye mahusiano? Na hata kazi una. Na bado unataka kuniambia kuhusu heshima.
Najua sina kazi. Najua sina pesa kama unavyotaka. Lakini niko hapa kwa moyo wangu wote. Siwezi tena kuvumilia jinsi unavyonidharau. Kila siku unazungumza na wanaume mbele yangu. Unanitreat kama sina thamani yote. Hili siwezi kuvumilia tena.
Oh. Sawa. Umepata ujasiri sasa. Eti huwezi kuvumilia. Ukweli ni kwamba wewe si chochote kwangu. Ni vile tu umekuwepo hapa na nadhani kwamba huwezi kufikiria kwenda popote pale. Na kama utajaribu kufikiria, utaenda wapi?
Heshima ni kitu cha msingi, Nuru. Nakubali nimekosea. Kutokuwa mwanaume nisiyeweza kusimama katika majukumu yangu. Lakini sikukupa nafasi ya kunidhalilisha kiasi hiki. Najua nimevumilia sana kwa sababu nikijua ungeona jinsi gani ninavyokupenda. Lakini najua kwa sasa nimekuwa nikijidanganya.
Hujidanganyi tu Yusufu, bali unajidhalilisha. Nani atakayekubali kuvumilia mapenzi haya ya kipuuzi? Wanaume wa kweli wanatafuta pesa na wanatafuta maisha. Wewe unadhania kwamba kunipenda ndo kila kitu kwangu? Basi nakuhakikishia sio kila kitu kwangu.
Nuru, sijawahi kufikiria kama nitafikia mahali ambapo kwa kukubaliana na ukweli huu mchungu. Umekuwa mtu wa kutumia watu na kujifanya mwenye nguvu. Lakini ukumbuke, heshima ni zaidi ya pesa kuliko unavyojiona. Nimejua kwa sasa wewe si wa kwangu, na labda niondoke.
Unaondoka? Unaenda wapi Yusuf? Najua utaweza kusurvive ukiwa nje bila msaada wangu mimi. Na najua utarudi kwa vilio na unyonge wako wewe. Bila mimi huwezi chochote na huna kitu.
Ni bora niende kuliko kuendelea kuishi hapa unanidharau, unanyanyasa. Naenda kuanzisha maisha yangu mapya. Kitu ambacho sitokuruhusu unichukulie kwenye maisha yangu ni heshima yangu. Hivyo basi, mimi na wewe basi, huu ndio mwisho wetu.
Enda.
Nenda ukaone maisha yalivyo magumu. Na kuhakikishia Yusufu, utarudi tu hapa.
Kuna binti nilimpendaga ambaye alikuwa anaichanganya akili yangu, nko radhi yale yeye mimi nilale na njaa. Lakini baada ya sekunde ni masaa, alivyobadilika nkawa na shangaa, akawa ananiacha nimelala mwenyewe na nakesha kunsaliti kuna komita. Yeah. Nikanawaza ntamweleza vipi sasa, akili yake tayari ishapigwa msasa, maneno yangu hayawezi kumkamata, yanaingia huku yanatokea kule, yeah. Najipa imani sijakosea kumpata, japo kutuchuma ndo kimeshapata. Maskini ya Mungu jeuli yangu naifyata, licha ya kumthamini sawa na kazi bure, nikaamua kuwa mwenyewe.
Wewe ni wa thamani sana, hupaswi kujidhalilisha kwa ajili ya mtu mwingine. Kama hana nafasi ya kukupenda na kukuthamini kwa jinsi ulivyo, huenda si mtu sahihi kwako. Na kuombea kila siku upate nguvu na mwangazo wa maisha yako. Mungu yupo nawe, na chochote uamuzi utakaofanya, mimi niko na wewe.
Kuna binti nilimpendaga ambaye alikuwa anaichanganya akili yangu, nko radhi yale yeye mimi nilale na njaa. Lakini baada ya sekunde ni masaa, alivyobadilika nkawa na shangaa, akawa ananiacha nimelala mwenyewe na nakesha kunsaliti kuna komita. Yeah. Nikanawaza ntamweleza vipi sasa, akili yake tayari ishapigwa msasa, maneno yangu hayawezi kumkamata, yanaingia huku yanatokea kule, yeah. Najipa imani sijako. Kuna binti nilimpendaga ambaye alikuwa anaichanganya akili yangu, nko radhi yale yeye mimi nilale na njaa. Lakini baada ya sekunde ni masaa, alivyobadilika nkawa na shangaa, akawa ananiacha nimelala mwenyewe na nakesha kunsaliti kuna komita. Yeah. Nikanawaza ntamweleza vipi sasa, akili yake tayari ishapigwa msasa, maneno yangu hayawezi kumkamata, yanaingia huku yanatokea kule, yeah. Najipa imani sijakosea kumpata, japo kutuchuma ndo kimeshapata. Maskini ya Mungu jeuli yangu naifyata, licha ya kumthamini sawa na kazi bure, nikaamua kuwa mwenyewe.